Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote ameamua kuingilia kati swala la Nasibu Junior kukunja sura,
Kununa, kumkunjia mamake akimwambia hapana.
kununa, kumfokea mama.
Na unapomwambia hapana, mtoto anakunja ndita. Kwa hiyo hapo ameona sasa bibi mtu
Anasema sasa huyu mbona atakuja hata mimi anitandike huyu.
bibi mtu inabidi aingilie kati sasa, kwa sababu Yesu anajua mabibi na wanakuwa wanajua utakumfanya hivi. Mimi Nasibu kipindi ananizingua nimfanyaga hivi.
Tandika.
Unaona, nilikuwa unamchoma sindano unafanyeje? Kwa hiyo ataache tabia, mtoto kakunja yani
Kwa hiyo akikunja sura unachoma sindano.
choma sindano atakaa sawa tu, baada ya miezi mingapi ataacha hiyo tabia. Kwa hiyo unajua mabibi na wenyewe wana play part kubwa sana kwenye maisha, kwa sababu wenyewe ndo wanakuta wanajua kila kitu. Mtoto ndo maana wengine unakuta mabinti anaolewa hajui afanyeje, mtoto anakuwa analia usiku, lakini ukifika kwa wazazi wanakuambia ah,
Hivi nishagasikia bwana, wanasema kwamba mtoto anaweza akalilia jina.
sasa hapo ndo aga nashindwa kuelewa, sina wazungu na hiyo tabia au si ni sisi tu Afrika.
Kwamba eti mtoto ukimwita hata ukimwita labda tuseme labda huyu Nasibu labda angeitwa John au na huyu ni Muislamu angeitwa labda Isa. Angeanza kulia anataka jina la Nasibu.
Anataka jina anasia analilia jina la ukoo wao ule, yani unajua kwa analia sio ni kweli sio, unajua lakini wao kuna ambao kuna hizo mtoto analia hanyamanzi, mnamfanya hiki na hiki mpaka anaugua, ila kija akaitwa ile jina mkipeleka kwa mabibi au mababu kwamba analia nini, labda jina labda analia kama ni wa kike, bibi anaweza kusema labda analia jina langu, anaweza kaitwa fulani, mtoto anaanza kucheka.
La Nasibu la babake. Sisi sijaga ni mikwara tu.
Miujiza hii ni hatari sana. Kawaida kabisa ukuta labda analia ni wa kiume analia, wanampeleka kwa babu yao.
Ni hatari.
Kwa kama babu hayupo, wanakuja wakubwa wanamuita fulani, wanaita ile jina la babu yake, asema tulianza kucheka na kucheka.
Wewe ushakaona hiyo?
Kuanzia pale mara nyingi sana nasikia na baadhi ya wanishaga shuhudia, wananiambia mtoto alikuwa analia jina kabidi wampe jina fulani.
Kwa hiyo mtoto akikuja ndita hivi yeye anafanyaje?
Huyu dogo ni hasira tu huyu. Huyu mama yake amemzingua.
Mama yake kamzinga. Unajua mama yake amesema kwamba huyu mtoto bwana anakunjaga hivi sura pale ambapo mama yake akisema hapana.
Naposema no, mtoto anachukia. Kana kaza yuko mimi unainzia mimi, ukuta labda anachezea hata kisu. Mwambie acha hicho kisu.
Unazuia mimi?
Amshika hata kisu, acha hicho kisu. Kana kunja sura. Kwa hiyo au anakaacha tu mara moja moja aone kanafanya action gani baada akishakaachia.
Kweli. So Mama Dangote bwana naye pia akaweza kuchukua screenshot ya video ambayo ilikuwa inamuonesha huyu mtoto akikunja sura na nini, akaja akiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Na Mama Dangote bwana, kitu ambacho kaambatanisha hapa ni kwamba ameweka kiemoji ka kukunja sura na yeye.
Nafika Simba.
Ya alafu akaweka simba kwamba simba kanuna.
Simba kazini, Simba kachukia.
Simba kanuna. Yaani simba alafu kanuna.
Kanuna. Okay.
Unaona? So manake inavyoonyesha ni kwamba Mama Diamond huenda naye alikuwa anamuonaga pia huyu Diamond kipindi yuko mdogo.
Mtoto wake. Anakuwa anakunja ndita, anachukia, anafanyaje nini. Kwa hiyo sio yeye ndo afu na ambaye mtoto anafaa anachibu sana. Huenda kwa hiyo wanafanana, wanapita mle mle alipopita babake.
Okay. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Tanasha Donna, lakini ni shabiki sio yeye jamani.
Okay.
Yeye amekuja kusema kwamba Nasibu wake. Kuna mwingine hapa anaitwa Tanasha Nation anasema simba kama simba. Kuna sasa kwamba sasa huyu ndio Nasibu mwenyewe kabisa. Yaani hapo utafikiri yupo kwa jukwaa, yupo kwa jukwaa alivyokunja uso. Unajua Diamond pia akiwa jukwaani anakunjaga uso.
Kali sana yani, sura ya kazi akwambia hataki lele mama hapo nimeingia kazini. Yaani ni kazi kazi yani hatari.
Ndio jamani, heshimu kazi hizi.
Of course yani anaheshimu kazi.
Angalia alivyokuwa anajikunja kwenye pale Simba Day pale.
Unajua pale kuna tajiri bana alipoteza simu zake.
Naona kabisa huyu ni mwamba yani. Nani huyo?
Anayefanya kazi na Mo. Mo alibidi atangaze pale bana, kuna mwenzangu anayefanya naye kazi hapa amepoteza iPhone 2, kwa atakayezipata nitampa pesa. Huna ishapita. So unajua kwenye ile shangwe lile mle mle ndani tajiri kabisa anamuona huyu hapa anaenda kucheza cheza muziki Yope. Pita naye watu waone.
Kwa alitangaza atakayepata Sema iPhone yaga zibi.
Atakayezipata zile simu mbili. Zile haziibiwi, lazima tu zitarudi kwa sababu yani wale wenyewe hata ni kupoteza muda. Kwamba tu atakaa nayo, so unajua yani zile bana ziko secured sana.
Yani zile zina ulinzi mkali sana. Ni tofauti na simu hizi Android zingine hizi.
Hizi Android
So huyu hapa mwingine anasema kwamba hata mimi nimewaza hivyo hivyo kwamba huyu ni Simba anapokuwa jukwaani pale. Kuna sasa kwamba yani kwa kweli kabisa hii picha ni ya baba yake kabisa. Kuna sasa kwamba huyu mtoto kafanana sana na Diamond. Hapo Chibu alikula papai ndo akapiga kitu. Kwamba kila papai?
Sijaelewa sasa hapo.
Nasema alikula akapiga kitu.
Ukila papai ndo kwa unazaa mtoto ambaye mnafanana naye sana.
Anafanana na tuanze kupiga mapapai hapa eti.
Sasa hapo ndo hatari. Sasa
Ukienda kwa shemeji kule mwanangu napiga papai.
kila siku nakula msho wa na msho anaweza kuwa wa njano sababu ya kula mapapai afu hata upati mtoto. Sumbuka mwezi mzima na kula mapapai tumbo linajaa. Hapo kubadilika rangi, anza kuwa unafanana na mapera.
Eti anasema kwamba lakini wanasema mtoto ili afanane na wewe. Mtoto ili afanane na wewe kuna njia gani? Wewe unajua njia yote ya mtoto kufanana na wewe?
Hamna, sielewi kabisa yani, labda tu naamini kitu gani, labda tu si ni nini, yani sielewagi.
Mimi nilikuwa naijua ila sema nimeisahau. Kuna mwingine anasema kwamba mama mkwe kama mama mkwe, nakupenda sana. Unajua kubalance upendo kwa wajukuu wako, haijalishi mama alifanya nini kwa baba.
Okay. Hao ni mashabiki.
Kwamba anajua lakini sasa kuna haijakaa vizuri mtoto wa Hamisa kule.
Wanajua kubalance, lakini hiyo balance hiyo haijakaa fresh, kuna kwenye reactant huku bado havijakaa sawa.
Unaona bado huko kwa mtoto wa Hamisa kidogo bado.
Kwa Hamisa kidogo kuna kagepa, yani siku watu wakishaona Mama Dangote kamposti Dylan, ndio sema amebalance maupendo kama yote. Sababu anaposti
Huyu hapa anasema kwamba lakini amefeli kwa baby Dylan tu. Kweli watu wameongea.
Washamjibu. Kwa maana yake, kwa sababu unajua yuko upande, yupo kwa kina Zari, yupo na kwa Tanasha.
Tanasha kaua mchezo.
Lakini pale kwa yule mwingine kuna step moja imelukwa, yani daraja likawekwa pale akamove, unaona. Lakini
Yeye angekuwa na post labda moja moja kwa siku. Anaposti leo, hata anaposti leo Hamisa, na nili mtoto labda wa Hamisa, anaposti kesho mtoto wa Tanasha.
hata wiki Hata nawapa wiki tu hapa, wiki kama ameposti huyu, wiki inayofuata anaposti. Anaweza hata siku ya Alhamisi anasema TBT, anaposti Dylan. Wiki ijayo tena Alhamisi anasema TBT, anamposti NJ. TBT Dylan za kutu na wakwe anafikiri wenyewe anaweza kupostiwa, ifikia point Hamisa anapostiwa, nani Wema Sepetu kama jana ndivyoona anamshukuru kwa ile zawadi ambayo ilinunuliwa na Wema Sepetu na akasema ni mkwe wangu wa zamani.
Kwa TBT za bibi zinakuwa ni za wajukuu wake tu.
Bado yani Wema hapo kweli na alihisi kitu, alijifeel kitu fulani, kumbe bado huyu mama ananisamini mimi kwa sababu kuniita mkwe wangu wa zamani. Bonge la heshima sana.
Kweli eh?
Yani ni tofauti na kusema kwamba alikuwa mpenzi wa Diamond wa zamani.
Mkwe.
Mkwe kwa maana yake ameshakubalika kwa mzee Abdul na kwa mama Dangote. Unaona, unajua anampenda sana Wema ila basi.
Na mzee Abdullah anamkubali wewe tunaona. Kweli kabisa. Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba kimekasirika nini jamani, kipacha changu iko. Kuna anasema kwamba mume leo amekasirika, ukweli mimi nakupenda sana. Kuna anasema kwamba si huyu mtoto kafanana baba yake jamani, cute baby Dangote blood. Kuna anasema kwamba kasimba kadogo aka. Kuna anasema kwamba junior kama junior. Kuna anasema kwamba cute baby boy. Kuna anasema kwamba jamani kilivyokunja sura kama simba yani. Kuna anasema kwamba nasemaje, anasema Tom Kaka kichwa kikubwa. Kuna anasema kwamba superhero. Kuna anasema kwamba nakukubali sana. Mwingine anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Tom Kaka. Mwingine anasema Simba. Mwingine anasema kwamba good baby boy cute. Kuna anasema kwamba Kasmo Lion. Ni baadhi ya comment za watu ambazo tumeamua tukudondosheka. Comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.